Unaweza kupunga mkono wako popote ulipo. Bwana abariki mkutano huu. Ipo neema kubwa jioni ya leo. Ujumbe wetu jioni ya leo, siku ya 5 ya mkutano. Tumaini la kweli lipo kwa Yesu. Tumaini la kweli lipo kwa Yesu. Unaweza kuungana pamoja nami kusema maneno haya. Tumaini la kweli lipo kwa Yesu. Tumaini la kweli lipo kwa Yesu. Tumaini la kweli lipo kwa Yesu. Ulimwengu unaoishi leo, watu wamekosa matumaini. Na hata ulimwengu ambao tunao sasa umechoka, haufai tena kwa matumaini. Na hata ulimwengu tena hauna matumaini ya watu kukaa. Tunapozungumza juu ya matumaini, mwandishi wa kitabu cha Injili ya Yohana ni Yohana mwenyewe, mtoto wa Zebedayo, ambaye Biblia inasema alipendwa sana na Yesu Kristo. Na ni miongoni mwa watu ambao Mungu amewapa neema kubwa katikati ya waandishi wa Agano Jipya kuzungumza mambo muhimu yenye nguvu na uweza. Nisaidie vizuri mike isinisumbue. Yohana anapoandika ujumbe huu, miongoni mwa miujiza yenye nguvu iliyotokea, miujiza ambayo Yesu aliifanya, ni miongoni mwa mambo ambayo hayawezi kusahaulika katika vitabu vya Injili. Hii monitor isikike vizuri. Haleluya. Sema amina. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Matumaini ya ulimwengu hayapo tena katika maisha ya mwanadamu. Tunapozungumza matumaini, tunazungumza habari ya mambo yanayotarajiwa, mambo muhimu yenye kumpa mwanadamu uafadhali, yenye kumpa namna ya kuishi, yenye kumpa furaha. Matumaini ambayo yanaweza kuwa ni pesa, yanaweza kuwa ni elimu, yanaweza kuwa ni vyovyote ambavyo, ama ni ujuzi, yamekoma chini ya ulimwengu. Mwanadamu amepoteza matumaini tena, na vitu ambavyo vinaweza kufanya matumaini, vitu ambavyo vinaweza kufanya mtu awe na matumaini vipo vingi. Naweza kuwa ni mali, naweza kuwa ni pesa, lakini pesa ina mwisho, tumaini lake lina mwisho. Inaweza kuwa ni cheo ulichonacho, cheo ulichonacho kina mwisho, tumaini lake linakoma. Inaweza kuwa ni mpenzi uliye naye, unayependana naye sana, lakini nataka nikwambie tumaini lake lina kikomo. Upendo unaisha. Sikiliza, inaweza ikawa ni mamlaka ulionayo, hiyo mamlaka ina kikomo na tumaini lake lina mwisho. Inaweza kuwa ni mambo mbalimbali au uwezo au utaalamu au ujuzi ulionao, una kikomo, una kikomo. Tumaini lake lina mwisho, tumaini lake lina mwisho. Unalolitumainia kila wakati ni nini? Nini ambacho nakitumainia? Je, ni kwa sababu wazazi wanazo fedha? Je, ni kwa sababu ya cheo ulicho nacho? Nini tumaini lako? Ninapoongea habari za tumaini, Biblia inanionyesha katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana sura hii ya 5 ya kwamba alikuwepo na mtu ambaye Alikuwa anateseka miaka 38. Alikuwa ni mgonjwa miaka 38. Miaka 38 yupo kitandani, hajiwezi tena. Ni mgonjwa anayeumwa, yuko hatarini, yuko kufani, yupo mahututi, anatarajia kufa. Miaka 38, sio miezi 38, miaka 38. Nataka usikie kwa makini sana. Nini tumaini lako? Biblia inanionyesha ya kwamba tumaini lake lilikoma, tumaini lake lilikwisha. Hata wale waliompenda walichoka kumpenda. Hata waliosema dadi walichoka. Hata waliosema ni mwaneto walichoka, wakamwacha. Ndiyo maana Biblia inasema, anasema Yesu anapomwendea anauliza, unataka nikufanyie nini? Anasema sina mtu. Swali, Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Anasema sina mtu. Maana yake watu walichoka naye. Tumaini la watu walichoka, liliisha. Tumaini lao liliisha, la kumuuguza mgonjwa liliisha. Walichoka kuuguza mgonjwa. Wewe unajivunia nini? Ya kwamba unayo bima ya afya, ya kwamba pesa ipo ya kutosha, ya kwamba nimesoma. Sikiliza, yote matumaini yana mwisho. Yote yana mwisho. Watu walichoka wakamwacha. Na wewe ukaenda hospitali ukafikiri wewe ni mgonjwa, ukakutana na wagonjwa alafu ukaona wewe sio mgonjwa. Na kuna wengine wameachwa maana watu wamechoka kuuguza. Lakini wewe unatembea na miguu yako ikiwa unaweza kutembea, na unajiona una uwezo wa kufanya mambo yako, na unajiona ni bora kuliko hata Mungu. Na wengine hata sasa mnaikebei Injili. Na nikutahadharishe kwa tahadhari kubwa sana. Ukishindana na Mungu siku zako zinahesabika. Naomba nikusikilizishe sauti hii popote unaponisikia. Ukishindana na Mungu, ukishindana na Injili ya Yesu, ukishindana na Mungu anayehubiriwa wakati huu, nataka nikwambie siku zako zinahesabika. I want to tell you, follow me. Wala sio mjadala, wala sio mabishano. Ninakupa tahadhari, wala sikutishii. Hakuna mwanadamu aliyeshindana na Mungu akawa salama. Sina muda wa kukwambia wangapi walioshindana na Mungu na habari zao hazisikiki tena. Naweza kukupa mifano michache katika Agano Jipya. Yupo Herode ambaye alijiita Herode ni Mungu, Mungu ni Herode. Habari zake aliliwa na chango, mnyoo kala maisha yake, akatafunwa na chango akafa, akishindana na kanisa la Yesu. Na wapo ambao wanashindana na kanisa la Bwana. Nikutahadharishe, shughulika na mambo mengine, achana na Mungu. Aidha umpe Mungu maisha yako, lakini achana na kushindana na Injili. Watu wakachoka kumuuguza miaka 38. Jumbe wetu, lipo tumaini la kweli ndani ya Yesu. Maana yake yapo matumaini mengi duniani. Maana yake vipo vitu vingi vinavyokupa furaha duniani. Maana yake vipo vitu ambavyo vimekupa faraja.
Tena faraja ni ya muda. Vipo vitu ambavyo vimekupa matumaini, tena ni vitu vya muda kitambo tu, na baada ya hapo unalia. Yapo mambo uliyoyategemea, wapo watu mashuhuri walio tena na uwezo, wanaoweza akasema jambo na vitu vikatokea, wamekupa matumaini. Nataka nikwambie bado matumaini yao yamekuwa ni ya muda kidogo, muda kitambo. Furaha uliyoitafuta umeitafuta kwa muda, baada ya muda umebakia unalia machozi yako. Na wengine unaponisikia uko kitandani unalia, hakuna ndugu wa kukusaidia. Wengine unaponisikia sasa, rafiki zako, wapendwa wako wamekuacha, umebaki peke yako. Na wengine unaponisikia wakati huu umejiuguza na hujui hatima ya maisha yako. Na wengine unaponisikia wakati huu, waganga wa kienyeji wamemaliza pesa yako, umepeleka huku na kule, sasa unalia, umetapeliwa, umeambiwa ulete kuku, wakala wao wakashiba, umeambiwa ufanye hili na lile, wakala wao wakashiba, we unalia. Na wengine wakati huu ninapozungumza, matumaini yenu yamekwisha, mmebakia mnagombana ndani ya ndoa, mmebakia mnavurugana usiku na mchana, hakuna matumaini tena. Kilio kimesikika ndani ya mioyo ya wanadamu, machozi yamesikika ndani ya maisha ya vijana, ndani ya wababa wanalia usiku na mchana, hawaelewi wafanye nini juu ya ndoa zao, juu ya watoto wao, juu ya uchumi wao. Matumaini yamekufa. Watoto wanalia, vijana usiku na mchana, wa kike na wa kiume. Wengine wanaamua kwenda kujiuza baada ya kukosa matumaini. Mtoto wa miaka 10 anaamua kwenda kujiuza, binti wa miaka 9 anaamua kwenda kujiuza kwenye madangulo. Matumaini yamekwisha. Mama mzima wa miaka 30 45 anaamua kwenda kujiuza. Matumaini yamekwisha. Haipo furaha tena duniani. Sikilize kwa makini, uende nami jioni ya leo. Upo muujiza wako jioni ya leo. Lipo tumaini jipya jioni ya leo. Ipo neema mpya jioni ya leo. Upo uweza wa Mungu jioni ya leo. Zipo nguvu za Yesu Kristo jioni ya leo. Sema amina. Watu wamepoteza mwelekeo. Kwa taarifa yako, dola za dunia zimekosa matumaini. Mamlaka za dunia zimekosa matumaini. Wakuu wa dunia wamepoteza matumaini. Usiku na mchana utasikia vita, tetese, utasikia nchi zinapinduliwa. Ni kukosa matumaini. Sikiliza, matumaini yakiondoka ndani ya moyo wako, una uwezo wa kuamua usivyotaka kuamua. Una heri wewe unayenisikia jioni ya leo. Una heri wewe unayenisikia popote ulipo. Kukosa matumaini ni hatari sana. Unafikiri huyu mtu aliyeteseka miaka 38 hakuwa na rafiki? Hakuwa na wazazi? Hakuwa na watu wanaompenda? Je, wewe na mimi, wewe ni mtu bora kwa kiwango gani? Ubora wako uko wapi? Omba ufikirie jioni hii. Tafakari maisha yako kwa kina. Na liko wapi tumaini lako?